Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallama, kiongozi wetu, mtetezi wetu na mwalimu wetu. Mada yetu siku ya leo, kwa uchache na uchache wa elimu tuliyokuwa nayo, tutapenda tutembee, tumzungumzie kwa kudodosa dodosa mtume wetu Muhammadin al-Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Muhammad ni nani katika ulimwengu wetu huu wa leo? Mafundisho yake yanaishi kwa kiwango gani katika ulimwengu huu wetu wa leo? Ilikuwaje mpaka Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallama akawa kiumbe bora kuliko viumbe wote, khairul awwalina wal akhirina? Nini miujiza ya Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam ambayo inaishi mpaka dakika hii tunavyozungumza? Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu unayenitazama, Mtume sallallahu alayhi wasallama ni yule kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amemtakasa. Kwanza kaanza kuutakasa mji aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani aliposema, la uqsimu bihadha albaladi wa anta hillum bihadha albaladi. Mwenyezi Mungu anasema maneno hayo. Lakini pia akautakasa ulimi na kinywa cha Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Isitoshe Mwenyezi Mungu akaenda mbali zaidi kutakasa zaidi na kumwekea kinga, kumwekea ile iswama mtume wake sallallahu alayhi wasallam aliposema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin, kwamba hata kama mtume sallallahu alayhi wasallam haya maneno anayowaletea angejaribu walau kuleta aya moja au neno moja ambalo halitokani na sisi, kwa maana kutokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe, basi Mwenyezi Mungu anasema tungelimpa adhabu hapa hapa duniani kabla ya kufika akhira. Maana yake kila analolisema, la yantiqu anil hawa, hazungumzi kutokana na matamanio yake, hazungumzi kutokana na utashi wake, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa anachokisema Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wahi, ni revelation, ni ufunuo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitakasa mpaka tabia, na ndiyo maana hata kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuutangaza utume alipotimiza miaka 40, hata kabla ya hapo wenyeji wa Makka, watu ambao waliishi naye, walimuona akikua, walifanya miamala naye ya kibiashara, walidiriki kumuita na kumpa nickname ya As-Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Mtume alipewa sifa, Makka nzima ilikuwa ikijua kwamba As-Sadiqul Amin si mwingine bali ni Muhammad ibn Abdullah, ni mtu ambaye akisema neno hajawahi kudanganya, ni mtu ambaye ukiwa na amana yako unataka kwenda kuipeleka kama ndiyo benki, sehemu ambayo itabaki salama, basi ipeleke katika nyumba ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Hii hata kabla mtume mwenyewe hajatangaza nubuwa, hajautangaza utume. Mwenyezi Mungu akaja akakokotezea katika tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam la ala khuluqin adhim, ni mwenye tabia iliyotukuka, Mwenyezi Mungu katumia neno adhim, tabia iliyotukuka. Miongoni mwa tabia hizo, siku katika masiku, kisa maarufu sana cha mama mmoja aliyekuwa na safari zake huko milimani, akakutana na Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam bila yeye kujua kwamba huyu ndio Muhammad mwenyewe. Mama yule alikuwa na mzigo wake, mzigo ule kutokana na utu uzima wake ulikuwa umeshamuelemea kutokana na uzito. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona kwa heshima yake na huruma yake, kwa sababu yeye ni rahmatan lil alamina, akamuomba yule mama amsaidie kumbebea mzigo wake mpaka pale alipokuwa akielekea. Njiani yule mama akaanza kumuelezea Mtume bila ya kujua kwamba huyu ndiyo Mtume mwenyewe. Akaanza kumuelezea Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mabaya, kwamba kuna mtu katika mji huu wa Makka anajinadi kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Kuna mtu katika mji huu wa Makka anajitangaza kwamba yeye anapokea wahi, yeye anapokea ufunuo. Mtu huyu anataka tuharibie vijana wetu, mtu huyu anataka tupotoshe katika mila zetu, mila za enzi na enzi. Mababu na mababu walikuwa wakiabudu, mababu na mababu walikuwa wakizienzi hizi mila. Huyu ni mtoto wa juzi tu anakuja anatuambia tuachane na mila zetu, tumwamini yeye kwamba ndio mtume wa Mungu, tuifuate Qur'ani, tumwabudu Mungu wa pekee, wakati tuna miungu yetu tulikuwa tukiabudu miaka nenda miaka rudi. Ama hakika mtu huyu atakuwa ni miongoni mwa watu wabaya sana. Na kuonya mwanangu, mama yule anamwambia Mtume bila kujua kwamba ndiye mtume mwenyewe, anamwambia Mtume, na kuonya mwanangu, utakapokutana na huyu mtu kaa mbali naye, muogope kama ugonjwa wa ukoma. Njia nzima mwanamama yule anamhadithia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mtume bila ya kujua kwamba yeye ndiyo mtume, akimueleza kwa mabaya. Mtume akiwa amekaa kimya, hakukata tamaa. Mtume hakusema kwamba hapana, mimi ndiyo Muhammad mwenyewe na mimi ndiyo unayenitukana, na shusha mzigo wako huu hapa, nenda nao kahangaike nao wewe mwenyewe, mimi niendelee na safari zangu. Mtume aliendelea kukaa kimya mpaka yule mwanamama anafika nyumbani kwake, anaushusha ule mzigo, anamuuliza, mama yangu, umefika salama na mzigo wako upo salama? Mama anasema, nashukuru sana, ama hakika wewe ni miongoni mwa vijana wema sana katika mji huu, sijapata kuona kijana mwema mithili ya mfano wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua kinywa, anamwambia, mimi ndiye Muhammad mwenyewe uliokuwa ukimsema njia nzima. Yule mwanamama kwa lile tukio alilofanyiwa na ile ihsani aliyofanyiwa na Mtume sallallahu ta'ala alaihi wasallama, yeye mwenyewe pale pale akaona hapana, kumbe yale ninayoyasikia kuhusu huyu mtu si ya kweli, ama hakika mtu huyu kweli ana utume ndani yake, mtu huyu kweli ana unabii ndani yake. Yule mwanamama pale pale akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndiyo maana mshairi aliandika, jaatil ashjaru lida'awatihi sajidan tamshi ilaihi ala saqin bila qadam. Huyo ni nani? Huyo ni Mtume Mustafa salawatullahi wasalamuhu alaihi, ambaye ndani ya mwezi huu amezaliwa. Ndani ya mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja duniani, amekuja na nuru ya Uislamu, amekuja na mwangaza wa Uislamu, amekuja na muongozo wa Uislamu kututoa katika jahilia, kututoa katika ujinga na kutuleta katika nuru iliyotukuka, nuru iliyoongoka, nuru ya Uislamu. Ama hakika hatuna budi kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu ta'ala alaihi wasallam kwa namna yoyote ile. Leo hii ndugu zangu Waislamu, kumezuka baadhi ya maneno. Naomba nizungumzie hii pointi kwa ufupi. Kumezuka baadhi ya maneno, kumezuka baadhi ya watu ambao wanadiriki na wanathubutu kusema eti kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo sahihi, ikiwa wao wenyewe wanapotimiza miaka fulani katika umri wao wanajibashiria happy birthday. Ikiwa wao wenyewe wapendwa wao wanapotimiza miaka fulani katika maisha yao wanajibashiria happy birthday, heri ya siku ya kuzaliwa kwa mpendwa wake, hata kwa yeye mwenyewe na nafsi yake. Kama wewe mwenyewe unaweza kujibashiria happy birthday, iweje ushindwe kuibashiria happy birthday ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu ambaye bila yeye wewe usingeiona nuru, mtu ambaye bila yeye wewe usingemjua Mungu, mtu ambaye bila yeye wewe usingeujua Uislamu, mtu ambaye bila yeye wewe bado ungebaki katika ujahilia, katika ujinga.
Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna ala nabi. Katika amali zote ambazo tumeamrishwa kuzifanya, hakuna hata moja ambayo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anaifanya isipokuwa hii ya as-salatu ala nabi. Katika amali zote, si swala, si Ramadhani kufunga, si sadaka, katika amali zote tulizoamrishwa sisi waja wa Allah kuzifanya, hakuna hata moja ambayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anashiriki katika hiyo amali isipokuwa hii ya as-salatu ala nabi. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe ni nani eti tushindwe kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam? Ndugu yangu Muislamu au si kwa Muislamu unanitangaza kwa uchache, huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam ambaye hata wenzetu wasiokuwa Waislamu waliodiriki kukaa chini na kuisoma tarikh na kuisoma historia ya kipenzi Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wasallam kama Dr. Edwin Hubble na wengineo, walifikia hatua wao wenyewe wakatunga vitabu wao wenyewe, japo hawakuwa Waislamu, walitunga vitabu. Kitabu maarufu ukienda katika library ukitafuta kitabu au hata Google kinachoitwa The Genuine Islam, ndani yake kuna maneno ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na aliyemsifu sio Muislamu, anasema I have studied him, the wonderful man, and from my opinion, far from being an antichrist, he can be called the savior of humanity. Aliandika maneno haya sio Muislamu, anasema nimemsoma sana huyu mtu wa ajabu, wonderful man, mtu wa maajabu. From my opinion, kutokana na opinion yangu na ushauri wangu, he can be called the savior of humanity. Huyu Muhammad anafaa kuitwa muokozi wa ulimwengu na walimwengu. Huyu ndio Mustafa Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Sallu alayhi wasallimu taslima. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.